Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for better.
Oyo oyo oyo. Hapana chezea Max Media. Kichwa za kichwa za kichwa za kichwa. Oyo oyo oyo. Max Media za kichwa za kichwa za kichwa. Wakuu wa kazi hapa. Hongera sana Max Media. Wangu tutakula kuku sana na bia, watakayegonga dirisha nitawachunia wakati wa mtoko, wanaobana nitawakabidhi kwa shamboko, iwe pundicho kama mtoto, urekebishaji si wa kitoto, uregeapo kibona atakupa mkongoto.
Okay, Mjegeje, tumeona kuna ngoma fulani hivi umeitoa ni baada ya kupitia katika ukurasa wako wa Instagram nikaiona ile ngoma yako. Umeitoa lini?
Ile nimeitoa juzi kati hapa toka sasa hivi nafika hata siku ya 15, na vile vile nishaifanyia shooting, na vile vile na mpango wa kuitoa hewani watu wakaiona vile vile shooting yake.
Tunatoa video lini?
Video tayari inasubiri tu, jamaa wameenda Zanzibar shooting, wakirudi tu wale Zanzibar kitu kinaonekana hewani kama kawa.
Producer nani huyo?
Huyo producer Anta.
Hunter. Kama kawaida.
Kama kawaida producer Anta. Anta. Oyo oyo oyo, hapana chezea Anta.
Okay, bwana, sasa mashabiki wanataka kitu kimoja hivi wakifahamu kutoka kwako Mjegeje. Ushakuwa star sasa hivi, au sio? Watu washakupokea nini na nini na nini. Wanataka kufahamu, je, mkeo baada ya kumpa talaka hakupigia tena simu baada ya kuona sasa hivi ushakuwa star, watu wanakufahamu wengi?
Kwa kweli sasa hivi mke wangu kwa kuwa yeye ana mumewe mwingine, mimi tofauti na mimi, kwa hiyo tusije tukaanza kumharibia yeye na mambo ya kuongea ongea na simu na yeye mwenzangu yule anoishi naye akaona labda mimi namtaka tena, akaanza kumharibia bure maisha yake mke wangu. Nimeamua nimpotezee na yeye anipotezee basi.
Kwa mnawasiliana kuhusiana na familia.
Kifamilia tutawasiliana, lakini kwa masuala mengine tena hiyo tena no.
Okay, basi ni vizuri sana. Mjegeje, hadi sasa hivi tumetoa nyimbo ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi nimetoa nyimbo yangu hiyo tu, Mzee wa Mjegeje, nikaja kutoa nyingine Babu Babu, nikaja kutoa nyingine Majoka, na nyimbo kama tatu hivi.
Mapokezi yake umeonaje?
Mapokezi yake kwa sema ukweli sio mabaya, mtazisikia tu, ni nzuri tu, zinafurahisha sana na zinachezeka vizuri. Kwa kweli ni nyimbo ni nzuri kwa kipindi hichi, kwa kweli zinaweza zika trend vizuri.
Tumetoa mwaka 2021, tunaonaje mwaka 2022?
Mwaka 2022 sasa nitafanya shooting na nyimbo zangu hizi mbili.
Kwa mwaka 2022.
Nitafanya shooting na nyimbo zangu mbili kwa sababu sasa hivi nishafanya shooting ya nyimbo moja. Ile ya Mzee wa Mjegeje, Mjegeje, Mjegeje. Hotini wenu. Mzee wa Mjegeje, Mjegeje, Mjegeje.
Mzee
Nokushaya wena. Mzee wa Mjegeje, Mjegeje. Vana wa Kitanzania vimekuja kuchenji ndalama vyao. Tuvipono ni musapato mweche mweche. Shikana shabu mweche. Mzee wa Mjegeje, Mjegeje, Mjegeje. Nokushaya wena. Mzee wa Mjegeje, Mjegeje, Mjegeje. Otini wena. Kitu kama hiyo.
bwana, hiyo chorus nimeipenda, imekaa poa sana. Video yake una dance kama kawaida nini na maneno kama kawa.
Sana kuna mademo wana dance hiyo, mimi mwenyewe na dance, yani sana.
Unajua ni nini ambacho kimekufanya hadi sasa hivi ukawa ni famous sana Tanzania?
Kutokana na kazi zangu.
Na pia oyo, na pia ile mimi.
Mimi sana mimi nimeamini mjomba kitu hichi kimoja.
Hiyo ndio imepokelewa sana.
Kila kwenye tumbo la shari ujue kuna heri. Kitu chochote unachokitoa watu wakikiona kama kina shari shari hivi, ujue mbele yake inakuja heri.
Na muoga kila siku anakufaga mapema. Na vile vile ukiwa una wasiwasi katika kazi zako huwezi kufanikiwa. Na ukiwa mtu mzuri basi wewe unakuwa una wasiwasi, lakini ukiwa mtu mbaya unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ni mtu mzuri na vile vile sina wasiwasi, na kazi zangu najua zitapokelewa vizuri na ninajua nitatrend sana vizuri kutokana unionavyo ndivyo nilivyo na unifikiriavyo wewe sivyo nilivyo.
Ndio maana watu tukakupokea, ndio maana watu sema na kila sehemu watu wakaposti sana makava yako nini na nini kuhusiana na bwana
Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, baba mimi nashika mjegeje, nasema na Oysterbay za kichwa, nazi moja za kichwa.
ni kitu ambacho
Oyo oyo oyo, mzee wa mjegeje hapa Mkulunjenje.
bwana ni moja ya clip ambayo hadi sasa hivi naweza kusema kwamba ni moja ambayo imekupa yani ufamous sana, au unasemaje?
Ile clip mwanangu imenipa sana ujiko, kwa sababu sikutegemea kwanza kwamba clip kama ile nitakuja kutoka nayo. Nilijua nitakuja kutoka nayo maklipu yangu mengine mengine, lakini ile mzee wa mjegeje imenisababisha yani ni trend vizuri sana.
Tunamweka nani ambaye alianzisha hii kitu? Yani kuna mtu ambaye alikupa bwana, mwanangu hebu ongea hiki, au wewe mwenyewe tu ukaamua una vibe lako siku hiyo umeamka ukaamua tu.
Mimi mwenyewe niliamua tu kwa vibe yangu nini kuamka tu na kurusha kitu hewani, kutokana na ninavyo vya vitu kichwani pa kufikiria na kufanya.
Kwa hiyo ikatembea.
Ikatembea kwa sababu nilikuwa na uhakika nayo ile kitu lazima itembee, kwa sababu sinajua ile filamu yangu inakuja.
Okay, tumeshafanya hivyo vitu. Kuna watu ambao wamekuja bwana, tunataka kufanya kazi na wewe, ubalozi nini.
Watu wameshatokea wanataka kufanya kazi na mimi, sema mpaka sasa hivi bado sijatulia sana kupata meneja wa kuweza kufanya nao kazi vizuri. Meneja naona wengi sana na kila nikikaa nao wanakuwa na tamaa tamaa, hela ya kazi wanapenda kuchukua wao na kuwa wao ndo wana madaraka kushinda mie mwenye kazi zangu. Ushampa meneja tu basi zile hela zote anataka kuchukua yeye, hajui kama yeye mfanyakazi wangu.
Bwana.
Anajisahau.
Anajisahau kama wewe ndio unafanya kazi.
Mimi nafanya kazi, yeye ni mfanyakazi wangu, lakini ile hela anataka yeye mfanyakazi aichukue, hajui maana kumeneja. Umeneja ina maana ninavyojua mimi, unauza, nikija mimi mwenyewe hela zote nigaie.
Umeneja upo hivyo. Umeneja upo hivyo bwana. Mimi nachukua dili, mfano mimi meneja nachukua dili, oya mtu wangu yupo hapa unamfahamu au sio? Na mimi nakwambia oya kiasi fulani unachukua kiasi fulani.
Wewe unanipangia mimi.
Sasa wewe si umefanya mimi nisimamie na mimi natafuta masoko au wewe unatafuta masoko mwenyewe?
Sasa kumbe masoko wewe
Kazi ya meneja unajua.
kazi ya meneja?
Kutafuta masoko ndio kazi yake hiyo. Wewe upo tu unapigiwa simu, bwana kuna 1 2 3.
Meneja kazi yake kushika hela na kumpa bosi. Ndio maana umeneja. Nikutolee mfano mmoja.
Wewe
Wewe una hoteli yako, mpishi mwingine, waiter mwingine, kaunta mwingine. Meneja ndio wewe unakwenda kwa kaunta, unachukua hela ya mauzo ya leo, unapiga hesabu na kaunta, unaleta kwa mkurugenzi.
Kwa hiyo wewe utakuwa mkurugenzi.
Si ndio mimi mwenye mali?
Sasa mambo haya hayapo hivyo katika muziki, hayapo hivyo katika filamu. Mambo ya filamu, muziki yapo hivi. Wewe utatafutiwa soko, utaenda kufanya kazi na mtu huyu, ndio inavyokuwa hivyo.
Ili hela uniibie wewe.
Unapewa kiasi fulani.
Wewe sitaki umeneja huo sasa mimi.
Ndio maana watu hawataki kukupa kazi.
Na usinipe. Yani meneja wewe ule, mimi mwenye mali nisile, wewe meneja.
Mzee wa Mjegeje anaonekana mtata sana, mzee wa Mjegeje.
Mtata vibaya mno sasa kwenye kazi zangu, mimi natoka jasho, mimi nakata mbuno hapa, wewe ule tu. Kata na wewe mbuno hapo. Mbona wewe ukati mbuno? Si tupo unaonekana wote.
Mimi meneja sasa.
Wewe meneja sasa ndo kazi yako hiyo.
Meneja nakutafutia soko uendelee kupiga kazi.
Ule tu ulaini. Mimi sasa hivi ni meneja mimi mwenyewe, mkurugenzi mimi mwenyewe. Sitaki meneja wala sitaki nani sasa hivi.
Sasa Mjegeje, sasa mtu anataka kufanya kazi na wewe, anakutafutiaje wewe unakuwa upo busy? Labda mtafute mtu ambaye tukiongea naye tunaweza kukaa naye. Je, ukitukimbia wewe mtu kama wewe?
Ni kukimbia wakati mimi maarufu Tanzania nzima hapa na kukimbia wewe.
Unaweza ukachukua kazi nyingi, ukawe bwana wewe tufanye kazi leo, ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Ndio maana kuna umeneja.
Jela sipo, Segerea sipo, Segerea. Si anisubiri.
Hawezi kukupeleka.
Hawezi kunipeleka. Mimi nani kwani?
Chachukua cha mtu.
Bwana, tupo na Mjegeje, msanii maarufu sana, mzee wa oyo oyo, tunapiga naye story hapa. Una nini ambacho nataka kufahamu kutoka kwa Mjegeje? Tupo naye hapa, unaweza kushuka na comment yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Max Media. Mjegeje, tumefanya kazi, tumetoa hizo ngoma pia 2022 tumeamua tena tunatoa video, au sio? Tutaendelea kudance kama kawaida au tutaishia tu kutoa sasa, tutaingia upande wa usanii tu?
Kutokana na kazi zitakazotokea, kwa kuwa mimi ni msanii wa aina tofauti, mimi ni actor, mimi ni mwimbaji, mimi hapa ni dancer, mimi hapa ni comedy, mimi hapa yani na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Bwana, una kipaji
Kikubwa sana
vyote hivyo unaweza.
naweza
Na ni chimbuko la Kaole. Kaole nini wapi?
Bagamoyo, mimi mpaka sarakasi nagonga.
Bagamoyo unapiga. Bwana, sasa kuna naona kama una dansi, kuna vijana wengi sana ambao wanatamani sana kudansi. Kuna vijana ambao kadhaa waliwahi kukufuata bwana, Mjegeje, naomba watu tufundishe tupata shule kidogo.
Wengi sana vijana wangu niliowafundisha, ukiwaona sasa hivi wana maendeleo makubwa sana, wako Zanzibar huko walimu wao wa kufundisha sanaa zote unazozijua wewe. Kuna mwanangu huyo anaitwa Adamu Mondemo, naye vile vile kapitia katika mkono wangu, na sasa hivi naye yeye kishakuwa mwalimu. Na vile vile kuna mwanangu mwingine anaitwa T Soja, naye vile vile yupo Zanzibar huko anafundisha. Kwa hiyo nina vijana wengi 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 sana sasa hivi wameshakuwa wao walimu vile vile. Mimi ni head teacher. Unajua maana mwalimu mkuu? Wale ni walimu wa madarasa, wa masomo madogo madogo, yani kama somo hili somo hili analijua lingine alijui somo, lakini mimi masomo yote ndio maana mwalimu mkuu,
Wewe ndio yamelala.
head teacher wa michezo hili.
Kwa hiyo walimu wakifeli kidogo, ewe teacher wanakunyongea waya. Inakuwaje hapo?
Wengi sana wananipigia simu anytime, bwana teacher hapa tumekwama bwana, tunafanyaje? Nikamwambia njoo nikuangalie kwanza macho yako.
Kama naona
Kwamba kipi? Maana nikikuangalia kwenye macho mimi ninakujua wewe una tatizo gani.
tena.
Yaani mimi nina upeo wa hali ya juu sana kukujua wewe umejua hujajua.
Kwa mfano kama mimi hapa.
Wewe katika ninapokuangalia unaelekea elekea, ila sema katika umeneja hapo ndio ukataka kuingilia kazi sio yako, ndio ulipobugi sasa.